Karibu kwenye channel ya Fungua Ubongo Wako Ubadilishe Maisha. Jina langu ni Hambo Emmanuel na leo tutaangazia maneno ya busara kutoka kwa viongozi mashuhuri na watu wenye hekima duniani. Kauli hizi zimejaa maarifa na zinaweza kutusaidia kuboresha maisha yetu kwa kuibua fikra mpya na kuchochea mabadiliko chanya. Basi ungana nami leo katika safari hii ya kujifunza na kuelewa hekima iliyoko katika maneno haya. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliyejulikana kama Baba wa Taifa aliwahi kusema, ni bora kuishi na fikra hai kuliko kuishi na fikra zilizokufa. Unaweza kuwadanganya watu wote kwa muda fulani na baadhi ya watu wakati wote, ila huwezi kuwadanganya watu wote kwa wakati wote. Abraham Lincoln aliwahi kusema, serikali ya watu inayowatumikia watu na iliyowekwa na watu haitapotea duniani. Nelson Mandela aliyekuwa rais wa South Africa aliwahi kusema, elimu ni silaha yenye nguvu yenye uwezo wa kuibadilisha dunia. Kichwa kizuri na moyo mzuri huwa na ushirika. Kama unataka kutengeneza amani na adui yako, tengeneza naye urafiki, kisha atakuwa rafiki yako. Inatupasa tutumie muda vizuri na siku zote tukumbuke ya kwamba muda huenda sahihi. Thomas Jefferson aliwahi kusema, uaminifu ni ukurasa wa kwanza wa kitabu cha hekima. Lucy Ball aliwahi kusema, huwa najutia mambo niliyoyatenda kuliko yale ambayo sikuyatenda. Confucius aliwahi kusema, ukimya ni chanzo kikubwa cha nguvu. Kuwajua wengine ni hekima, kujijua mwenyewe ni maarifa makubwa. Lao Tzu. Benjamin Franklin aliwahi kusema, uaminifu ni sera nzuri. Ukiwa na nyundo unaona kila tatizo kama msumari. Abraham Maslow. Kutokana na makosa ya wengine, mwenye hekima hujisahihisha. Publius Crass. Aristotle aliwahi kusema, matumaini ni matumaini yanayotembea. Maamuzi mazuri hutegemea maarifa na sio umri. Plato. Samehe adui zako lakini usisahau majina yao. John F. Kennedy. Ushindi una baba wengi ila kushindwa ni yatima. Unaweza kuzini kwa siri lakini huwezi kuugua ukimwi kwa siri. God bless Lema. Okay, asante sana kwa kuungana nami kwenye channel ya Fungua Ubongo Wako Ubadilishe Maisha. Natumaini umepata maarifa na msukumo kutoka kwa maneno ya busara tuliyoshiriki leo. Usisahau kusubscribe kwenye hii channel yetu ili uweze kupata nukuu zingine za kubadilisha maisha pamoja na maudhui zaidi yanayoboresha maisha yako. Kumbuka kuwa mawazo mazuri yanaweza kubadili dunia. Naitwa Ambo Emmanuel. Welcome again.